الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم وأبارك على خير خلقك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa tunamaliza sehemu ya mwisho ya kisa cha Nabiiullah Yusuf alayhi salatu wassalam. Kikao kilichopita tulikuwa tukimzungumza mmoja katika ndugu zake Yusuf alayhi salam aliyetangulia kubeba ile kanzu, bishara kwa babake ya kukutana na Yusuf. Na alipofika alifurahi sana babake Yaqub kama tulivyoeleza na kumwombea mazuri. Kisha baada yake akamuuliza, kaifa Yusuf, nieleze mwanangu Yusuf, ulimuona vipi hali yake? Qala huwa maliku Misra, akamwambia babangu jambo ambalo ni la furaha kubwa, kumbe ndiye mfalme wa Misri. Yaqub alayhi salam qala ma asna'u bil mulki, akamwambia mwanawe Rubil, ufalme wa Yusuf unafaa nini? Yusuf hata awe ni mfalme, lini ambalo la maana zaidi kwa ufalme wake? Kaifa tarakta dinahu, wewe nieleze Yusuf ulimuona dini yake, ana dini gani? Qala huwa ala alislam, akamwambia usio na hofu, Yusuf alayhi salam dini yake ni Uislamu. Faqala Yaqubu alayhi salam alana tammat an-ni'ma, akasema basi neema imekamilika na mwanangu yuko katika maisha ya raha maadamu yeye ni Muislamu. Hapa baada ya kuzungumza na mzazi wake na wenzake wako nyuma, msafara ule ukafika nyumbani kwa Yaqub, ikawa ni mazungumzo ya furaha kweli kweli. Sayyidina Yaqub alayhi salatu wassalam tajahaza huwa wa auladuhu wa ahluhum ajma'un, alijiandaa yeye na wanawe na watu wao wote. Wahajara Yaqubu bibanihi wa ahlihi ila Misra liliqai ibnihi Yusuf. Nabii Yaqub akafunga safari, anahama moja kwa moja ardhi ya Kanaan kwenda Misri kuishi na mwanawe Yusuf alayhi salatu wassalam. Ukatoka msafara huu, Yaqub na watu wake wanaelekea Misri. Falamma ukhbira Yusuf biiqtirabihim, Nabii Yusuf alayhi salam alipoelezwa kwamba msafara uko karibu, Nabii Yusuf alayhi salam likamalihi wa adabihi rafi' kharaja liistiqbalihim. Adabu alikuwa nayo Nabii Yusuf na hishma yake, hakumgoja babake Yaqub aje mpaka ndani ya Misri, alitoka kwenda kumpokea babake kwa furaha aliyokuwa nayo na heshima kwa mzazi wake Yaqub. Na mzazi ana daraja kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Baqara alipoeleza masala ya hija, kisha akaeleza waumini wanapotoka Muzdalifa, wanapokwenda Mash'ar al-Haram, wawe watamtaja Mwenyezi Mungu sana. Fadhkuru llaha kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi kama mlivyokuwa mkiwataja baba zenu, au zaidi Mwenyezi Mungu zaidi. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia, yeye ndiye alotumba, kisha anatutaka sisi an nadhkurahu kadhikri abaina, iwe tunamkumbuka Allah kama tunavyowakumbuka wazazi wetu, tusimsahau kama ambavyo sisi hatuwasahau wazazi wetu. Tumtaje sana Mwenyezi Mungu kama tunavyowataja kila mara wazazi wetu. Allah amepiga huu mfano lishiddati idhami haqqi al-abi, kwa sababu baba ana haki kubwa sana baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ni mzazi. Kwa Sayyidina Yaqub aliamua kutoka kwenda kukutana kumlaki babake akiwa nje ya Misri. Wa amara almaliku umaraahu wa akabira an-nasi bilkhuruji ma'a Yusufa litalaqi nabiyi llahi Yaqub. Mfalme naye Ar-Rayyan, Al-Walid bin Rayyan alitoa amri kwa wale viongozi wa Misri na watu wakubwa waheshimiwa ndani ya ardhi ya Misri, wote wawe watatoka pamoja na Yusuf alayhi salam kuweza kwenda kumpokea Nabiyullah Yaqub. Na Misri ilikuwa ikimtukuza sana na kumheshimu Yusuf alayhi salam. Kwa hivyo ikawa ni msafara mkubwa, ardhi yani tuseme Misri nzima imetoka kumsindikiza Yusuf na kwenda kumpokea babake Yusuf alayhi salam ambaye ni Nabiyullah Yaqub. Sayyidina Yaqub amekuja na msafara wake, akafika mahali akawa anaona halaiki ya watu wanakuja wakiwa juu, wengine wana juu ya farasi. Kama tunavyojua zama zile msafara ya wafalme ulikuwa farasi na ule mkokoteni ambao huo unavurutwa, anakaa pale. Yaqub alipoona ule msafara, mwanawe alikuwa karibu, alikuwa Yahudha, akamwambia Yahudha, ahadha Firaunu Misra? Akamwambia huyu ndiye mfalme wa Misri, naona msafara wa watu wengi. Qala hadha ibnuka Yusuf, akamwambia la, huyu anayekuja ni mwanao Yusuf. Ndio watu wanamsindikiza na msafara mkubwa, na ndivyo anavyoheshimika ndani ya Misri. Hadha ibnuka Yusuf. Yaqub alayhi salam alishangaa sana kwamba mwanawe amefika daraja kubwa namna hiyo. Alipokutana Yusuf alayhi salam na babake, ile hishma, alimkumbatia babake kwa mapenzi makubwa, dhammahu ila sadrihi, kwa faraha kwelikweli. Kisha baadaye akamtanguliza babake awe mbele na ule msafara wake na jeshi lile ambalo wamemsindikiza kumlinda Yusuf wawe nyuma ya Yaqub, yani kuonyesha adab, la tamshi amamahu wala tajlis qablahu, hutakikani kutembea mbele ya babako au uketi kabla yake. Kwa hivyo Yusuf alayhi salam akamtanguliza babake mbele na msafara, kama kwamba yeye ndio, na yeye ndiye mwenye heshima zote, nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala Yaqub. Wakaingia katika ardhi ya Misri kwa furaha kubwa na heshima na taadhima kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, falamma dakhalu ala Yusufa awa ilayhi abawayhi wa qala adkhulu misra insha Allahu aminin. Walipofika sasa ndani ya Misri, Nabii Yusuf alayhi salam akawaambia babake Yaqub na yani wazazi wake, akamwambia udkhulu misra insha Allahu aminin, karibuni ardhi ya Misri, yani jisikieni huru katika mji huu wa Misri na muishi Misri aminin, aminina min almakhawif wa min kulli makruh wa min aljahdi walqahti, yani hamtakuwa na shida tena, muko kwenye amani, hakuna chochote ambacho kitakuwa cha kuwapa hofu wala dhiki, hamna njaa tena, hamna ukame wala lolote, mnaishi raha, aminin. Na kweli ayu amlin yan'amu bihi insanun abuhu malikul bilad ayakhafu min ahadin, mtu anapokuwa babake ndiye mfalme au mwanawe ni mfalme ametawala eneo lile, huyu mtu atakuwa na wasiwasi gani? Hakuna hofu atakuwa kuwa nayo, haogopi chochote, kwa sababu ule ufalme uko mikononi mwa mtu karibu sana na yeye. Kwa hivyo aliwaambia udkhulu misra insha Allah aminin. Maneno haya yalikuwa maneno matamu kuwakaribisha watu katika ardhi ya Misri waishi amani. Na hata mmoja katika wanazuoni anasema ibara hii Ilichukuliwa na watu wa Misri fi matari al-Qahira inda bawabatihi al-kabira. Kuna ibara hii kwenye unapokwenda airport ile international airport ya Cairo, utakuta bango kubwa limeandikwa maneno haya, udkhulu misra insha Allahu aminin. Lakini haya maneno alipoyasema Yusuf na wanaoyaandika wao tofauti. Yusuf alimwambia babake aingie pale amani, lakini sio amani alikuwa anaahidiwa Yaqub alayhi salam, tofauti. Kwa hivyo Yusuf alayhi salam amempokea babake vizuri, kisha Allah anasema warafaa abawaihi ala al-arsh. Baada hapo hishma ya Yusuf akawaweka wazazi wake ala al-arshi. Arshi idha nusiba ila al-malik fahuwa makanu julusihi au sariru al-mulk. Arshi hapa inamaanisha kiti au sehemu aliyokuwa akikaa Yusuf alayhi salam, na ni mfalme. Kwa hivyo akawapisha nafasi ile wazazi wake. Warafaa abawaihi ala al-arsh. Abawaihi, wazazi wake, utliqa ala al-abi wa zawju al-ab, anakusudiwa Yaqub alayhi salam na mkewe, ambaye mkewe huyu ni Lea khalatu Yusuf alayhi salam, yani khalati yake Yusuf allati tawallat tarbiyatahu, huyu ndiye alikuwa amemlea Yusuf. Na kauli ambayo ulama wameizungumza anna umma Yusufa tuwfiyat qabla dhalik hina waladat Binyamin, mamake Yusuf Rahil alikufa zamani alipojifungua mimba ya mwanawe wa pili ambaye ni Binyamin, na yasemekana alikufa akiwa njiani kutoka Iraq anaelekea Falastini, anarudi Falastini. Kwa hivyo aliyebaki naye ni khalati yake ambaye ni ndugu hawa Rahil na Lea, wote ni watoto wa baba mmoja, ndiye aliyemlea Yusuf alayhi salam. Kwa hivyo hapa wazazi wake wanakusudiwa hawa Yaqub na khalati ya Yusuf. Warafaa abawaihi ala al-arsh wa kharru lahu sujadan, na walipokaa katika kiti cha ufalme wakamsujudia Yusuf, kharru lahu sujadan. Ulama wanasema sijda hii ni sujudu tahiyya, yani njia ya kutoa heshima. Ilikuwa ni tabia wa Misri wakati huo kumpa heshima aliye mtu mkubwa, wanamuinamia, inhina ras. Kwa hiyo kharru lahu sujadan, na hapa ndio inakamilika ndoto ya Yusuf. Kharru lahu sujadan ay ash-shamsu wal-qamar wal ahad ashara kawkaban, wote pamoja, lile jua aliyoota na mwezi na nyota 11 namsujudia, ndio hapa wanasujudu. Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam alipoona hali kama ile alitokwa na machozi, kisha baadaye akamwambia babake, hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan. Akamwambia babangu Yaqub, hii ndio ile ndoto yangu, qasastuha alaik, nilikuhadithia mimi nikiwa mtoto mdogo, nikakwambia inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Kwa hivyo leo imetimia ndoto yangu. Sayyidina Yusuf alayhi salam baada ya kuona amekutana na babake Yaqub na ndugu zake wote na familia yote na watu wake wote, alifurahi sana. Yaqub alayhi salam akamuuliza mwanawe Yusuf, Sayyidina Yusuf akamuuliza babake, akamwambia, babangu, kwa nini umesikitika sana ukawa na huzuni mpaka umepofuka macho yako huone? Kwani wewe huamini kwamba tusipoonana hapa duniani tutaonana peponi? Kwa nini usikitike namna hiyo? Kwa sababu namna itakavyokuwa lazima tukutane peponi. Yaqub akamwambia, la, mimi najua tutaonana, lakini wasiwasi wangu antufariqa dina alislam, Sijui kwamba unaishi na imani gani kule uliko, kwa sababu kukutana mimi na wewe ni mpaka umekufa juu ya Uislamu. Walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum. Kwa hivyo kukutana peponi lazima baba ana imani na mwana naye ana imani. Baada hapa Yusuf alayhi salam, ile furaha ya kukamilika ndoto yake na kukutana na familia yake, aliona hakuna lingine lililobaki. Tamanna Yusuf alayhi salam liqaa rabbih azza wa jalla. Nabii Yusuf alayhi salam akaona furaha iliyobaki sasa ni kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema sa'ata liqa ursul mu'min, yani unapofika wakati wa mu'min kuondoka ulimwenguni ndio harusi kubwa kwake. Hakuna siku ya furaha, wakati wa furaha kama wakati huo. Kwa hivyo akaona Yusuf mambo yote yamekuwa mazuri na mpaka amekutana na babake Yaqub na watu wake, basi hakuna lingine limebaki sasa ni kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Umar bin Abdul Aziz alipokuwa mtawala ni khalifa, asema mimi katika maisha yangu nilitamani nipate uongozi. Falamma niltuha taqat nafsi ila alkhilaf, nilipopata uongozi nikatamani niwe khalifa amir almu'minin. Falamma niltuha taqat nafsi ila aljanna ila liqa'i Allah, nilipokuwa amirul mu'minin basi sasa nimetamani nikutane na Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Yusuf nini alichozungumza baada ya furaha hii? Anasema rabbi qad ataitani min almulk. Yakhtatimu alquranu qissata Yusuf bihadha ad-du'a. Kisa cha Yusuf Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani imekamilisha na dua hii. Nabii Yusuf anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabb qad ataitani min almulk, na mimina shukrani zangu na sifa zote kwako. A'taitani shay'an 'aziman min almulk, umenipa ufalme mkubwa, ardhi nzima, nchi ya Misri yote iko mikononi mwangu mimi. Wa'allamtani min ta'wili alahadith, na kushukuru vile vile, allamtani shay'an kathiran ta'biran sadiqan lirru'ya, umenifundisha utabiri wa ndoto, kutabiri ndoto kwa njia ya ukweli kabisa. Hii ni neema yako ya Rab. Alafu akamwambia neema nyingine, fatira samawati wal ardh, wewe ndiye uliyeumba mbingu na ardhi. Nabii Yusuf akashukuru pia kwamba waqad jaakum min albadwi, na Mwenyezi Mungu amewaleta nyinyi wazazi wangu na watu wangu kutoka Badwi, mbali na mji wa Misri. Min ba'di waqad akhrajani min as-sijni, na Mwenyezi Mungu akanitoa jela, amenifanyia wema kutoka jela mimi nikawa mfalme. Nabii Yusuf alayhi salam kabla ya kuingia jela alitangulia tatizo lingine lilokuwa mwanzo ni kisima alichotupa ndani, lakini anataja kutoka jela, hakutaja habari ya kutupa kwenye kisima, kwa sababu anaposema vile yudhakiruhum bijarimatihim, ni kama anawakumbusha ndugu zake maovu waliomfanyia na watu wamesameheana. Kwa hivyo hakutaka kuyataja yale. Sufiyun wanasema dhikru aljafa waqta as-safa min aljafa, wakati watu walikuwa wametupana, wamesahauliana, kila mmoja msahau mwenzake, alikuwa mbali na mwenzake, kisha watu wakaja pamoja wakakutana, roho zao safi. Ukikumbusha yale ya nyuma ni sawa na kwamba wewe unamtenga yule mtu huko naye. Lau Yusuf angekumbusha kisa cha kutupa kwenye kisima, ni kwamba bado hana haja na wale ndugu zake. Kwa hivyo akamshukuru Allah kutoka jela, na ni sheitani amechochea kisma hiyo. Kwa hivyo akamwambia tawaffani musliman, akamwambia Allah, ya Rab, nalokuomba mimi ikiwa bado umri wangu upo, abqini musliman muddata hayati, na kuomba unibakishe ikiwa Muislamu katika uhai wangu, na ikiwa pengine yudrikuni ajali, ikiwa pengine muda wangu wa kuondoka umefika, ala alislam, basi niondoke nikiwa Muislamu. Tawaffani musliman. Na hii ndio tabia ya muumini siku zote, huwa na hofu. Walladhina hum min adhabi rabbihim mushfiqun. Muumini hata afanye mazuri mangapi bado haamini, Huwa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Yusuf babake Yaqub ni nabii, Ishaq nabii, Ibrahim nabii, lakini haamini nafsi yake. Tawaffani musliman, na kuomba unifishe Muislamu, niondoe duniani Muislamu, ikiwa nitaishi niishi Muislamu. Wa alhiqni bisalihin, na akhira unikutanishe na wema, maa nabiyin wasiddiqin washuhada wasalihin. Hii ndio dua alimaliza nayo Sayyidina Yaqub katika maombi yake. Ulama wamekhtalifiana, ikhtalafat alaqawil fi Yusuf aliishi umri gani na pia alizikwa wapi. Ni maneno, ni kauli zina khilaf. Kuna wale wanaosema baada ya babake kukutana na babake aliishi miaka 60 sana, wengine wanasema 23, haijulikani yani ukweli, lakini aliishi baada ya babake. Wengine wanasema mata wa huwa ibnu 120 sana, Yusuf alikufa akiwa na umri miaka 120. Wa wulida li Yusuf thalathata aulad, na Nabii Yusuf alijaliwa kuzaa watoto watatu, Afrathim na Misha na Rahma. Hawa ni watoto watatu wa Yusuf alayhi salam. Na Rahma imraatu Ayub as-Sabir, mtoto wa Yusuf huyo Rahma ndiye aliolewa na Nabii Yusuf, alikuwa mke wa Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam. Na alipokufa Nabii Yusuf wanasema
Ulisema Ayuba,
Ayub,
ulisema.
Nabii Ayub, yani Nabii Ayub mke wake aliyemuoa huyo Rahma aliolewa na Nabii Ayub ambaye aliishi na yeye katika hali ile ya dhiki sana. Na alipokufa Yusuf wanasema amezikwa pale pale Misri, ndipo alipozikwa. Na wengine wanasema dufina biqurbi abaihi bisham, alikwenda akazikwa maeneo ya Sham karibu na makaburi ya manabii wenzake kina Ibrahim na Ishaq. Lakini kauli hazina nguvu. Mwenyezi Mungu ametueleza tu maisha yake yakamalizikia hapa. Allahumma ahshurna ma'ahum wajma'na ma'ahum fil janna. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.